ABLE na CAPABLE ni miongoni mwa maneno ambayo watu wengi wanayatumia sana katika mazungumzo ya Kiingereza kila siku, lakini baadhi yao hawajui kama ABLE na CAPABLE ina utofauti fulani wa kimuundo ambao wangepaswa kuwa makini kabisa ili kuongea Kiingereza kwa weledi. Ni kweli kwamba yote hayo yana maana moja, lakini kimsingi kuna utofauti wa kimuundo. Kana mimi ili nikujenge kwenye weledi. Tunatumia ABLE na CAPABLE kwa tafsiri moja tu kwamba having the skill to do something, kuwa na maarifa au uwezo wa kufanya jambo fulani. Unapotumia ABLE hapo unazungumzia uwezo wa jumla, na unapotumia CAPABLE unazungumzia uwezo binafsi. Sasa utofauti wa maneno hayo mawili kimuundo upo kama ifuatavyo. Unapotumia ABLE, hii inakwenda na kihusishi to plus the verb in base form. Mfano wa sentensi, I am able to speak English. Mimi nina uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Pia unaweza kusema they will be able to spend a lot of money. Wao watakuwa na uwezo wa kutumia pesa nyingi sana. We were able to work with computers. Sisi tulikuwa na uwezo wa kufanya kazi na visanikishi au kompyuta kama tunavyofahamu. Kwa hiyo unapotumia ABLE inakwenda na kihusishi to. Lakini ukija katika CAPABLE, hapa inakwenda na kihusishi of, alafu utajumlisha na tendo katika ing form. Kwa hiyo CAPABLE of plus the verb in ing form. Example sentence. Kwa mfano kusema I am CAPABLE of speaking English. Mimi nina uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Umeona? Hapa tunazungumzia uwezo binafsi. Kwa hiyo CAPABLE inakwenda na of. Pia unaweza kusema they will be CAPABLE of contacting the customers. Wao watakuwa na uwezo wa kuwasiliana na wateja. Unaona? Tunatumia CAPABLE of. Pia utasema he was CAPABLE of debating with us in both English and Swahili. Yeye mwanaume alikuwa na uwezo wa kujadiliana nasi katika lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo unapotumia CAPABLE inakwenda na of na unapotumia ABLE inakwenda na to. Pia unaweza kusema she has been able to read the magazine. Yeye mwanamke amekuwa na uwezo wa kusoma gazeti. Lakini ukija kutumia CAPABLE itasema she has been CAPABLE of reading the magazine. Yeye mwanamke amekuwa na uwezo wa kusoma gazeti. Kwa hiyo ni wakati uliopo timilifu, lakini tafsiri ni moja, lakini utofauti wa kimuundo uko hapo. Ukija katika kanusha sasa, not ABLE hii inakanushwa na un kwa Kiingereza cha kuongea. Kwa hiyo utasema unable. Kwa mfano utasema I am unable to speak English. Ukija katika CAPABLE sasa, not CAPABLE hii inakwenda na incapable. Mfano utasema I am incapable of speaking English. Unaona? Kwa hiyo unapotumia ABLE inakwenda na to, unapotumia CAPABLE inakwenda na of. Kujifunza mafunzo ya Kiingereza hatua kwa hatua kila siku popote ulipo kwa muda wako. Unapotumia smartphone au kifaa chako, una uwezo wa kujiunga na programu hizi na ukafundishwa peke yako popote ulipo kwa muda wako kila siku kwa njia ya WhatsApp, ambapo kila siku utakuwa na uwezo wa kutumiwa masomo mawili, matatu au zaidi ya hapo kulingana na kasi ya weledi wako. Utayasoma, ukimaliza utanijulisha na kufanyia mazoezi kwa kukupigia simu ili kukujenga kwenye kuongea ili uweze kuwa na confidence, competence na fluency. Ni programu ya uhakika ambayo inawasaidia watu wengi sana, na ndani ya siku 5 tu ukijiunga utaweza kuanza kuona mabadiliko na kuanza kuongea Kiingereza kwa maneno ya kawaida. Programu hizi ni za kila siku.